Utu wako wa ndani kupitia neno la Kristo kila siku kwenye maisha yako. Lakini jambo lingine la pili ambalo unatakiwa kulifanya ni Warumi 12 mstari wa kwanza. Anasema, basi kwa huruma zake Mungu na wasihi, itoweni miili yenu iwe dhabihu takatifu yenye kupendeza, maana hiyo ndio ibada yenu yenye maana. Lazima ufanye maamuzi mbele za Mungu na mbele zako wewe ya kwamba kuna vitu vinabidi viachilie kwenye maisha yako. Neema ya Mungu haina nafasi kwa mtu ambaye hajafanya maamuzi. Kila mtu unayemwona ana neema ya Mungu kwenye maisha yake, kuna maamuzi fulani magumu aliwahi kuyaamua. Yale maamuzi ndo yanakuwa backup na neno la Mungu, kwa sababu Mungu ametuumba ni viumbe vya kufanya kazi, ni viumbe we are the creature ambao tumewekwa kuwa responsible kwenye maisha yetu. Kwa hizo kanuni mbili zitakusaidia. Cha kwanza, kuongozwa na Roho, ambapo nimetafsiri, lakini cha pili, kutoa mwili wako. Lazima kuna vitu kijana uamue kuviacha, lazima kuna maisha uamue kuyaacha, ufanye maamuzi, ndipo neema ya Mungu itatenda kazi kwenye maisha yako. Neema ya Mungu sio kwa ajili ya wapuuzi, sio kwa ajili ya wajinga, sio kwa ajili ya waliotulia, sio kwa ajili ya ambao wako kwenye comfort zone ya kufurahia hali walizonazo. Mungu akubariki. Ninaamini umepata kitu. Ninaamuru kiwe faida kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.